Wabunge Susan Kiwanga na Peter Lijualikali waliofikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Morogoro pamoja na washtakiwa wengine 36 wamerejeshwa rumande baada ya kukwama kutolewa kwa hukumu kutokana na kuibuka kwa hoja za kisheria. Akizungumza nje ya mahakama hiyo, mmoja wa mawakili Bartolomeo Tarimo amesema hoja iliyowasilishwa na mawakili wa serikali haijulikani na hajawahi kuisikia.
Kiapo kile ambacho walileta upande wa mashtaka, na amri ikatoka kwamba tufaili kiapo kinzani, ambacho amri ilitoka kwamba tufaili jana kiapo kinzani, na tusha faili na tukawapa. Leo hii sasa kuna hoja imejitokeza kwamba na wao wanataka kujibu tena kiapo chetu kinzani, inaitwa rejoinder. Lakini hoja iliyotoka ya msingi ni kwamba basi wamepewa nafasi ya kufaili rejoinder ambacho kisheria haipo. Kisheria hata hii counter affidavit, wakisha faili affidavit na chamber summons huwa tunaruhusu hata kuiongelea. Katika aina hii vifungu vya sheria hata vinavyotumika havijaelekeza kwamba kuna counter affidavit, kuna rejoinder affidavit. Sheria katika sheria zetu mimi sijawahi kuona sheria namna hiyo kwenye. Otherwise hasa kilichotushikana ni kwamba tu hawakuwa tayari kwamba tuisikilize. Tusikilize hoja zao ambazo waleta katika ku object bail.
Kutokana na mvutano wa kisheria, Hakimu Ivan Msak ameahirisha kesi hiyo hadi Jumatano ya Disemba 6 ili kutoa fursa kwa pande zote mbili kujibu hoja kuhusu hati hiyo. Viongozi mbalimbali wa Chadema wamefika mahakamani hapo kusikiliza kesi hiyo. Mmoja kati ya viongozi ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ambaye ameelezea jinsi washtakiwa walivyokamatwa na kuteswa.
Tangu tarehe 26 mwezi uliopita walikamatwa, na wengine walikamatwa asubuhi, wala sio usiku, asubuhi kabisa kabisa, wakati hata zoezi la kwanza kupiga kura lijaanza, walianza kamata kamata. Hawa watu wameteswa sana. Jana nimekwenda kuwatembelea gerezani, wamenieleza historia ya mateso waliopewa katika mikono ya jeshi la polisi. Wamecharazwa bakora za kutosha, wengine wana makovu makubwa migongoni. Sasa hata wangekuwa ni watuhumiwa wa kweli, bado wana haki zao za kibinadamu, na hili limefafanuliwa kabisa kwenye sheria ya Criminal Procedure CPA, CPA 55 imefafanua vizuri sana haki za watuhumiwa mbalimbali katika kupata haki. Chanzo cha tatizo, lakini hatuoni hata mmoja wao akiburuzwa mahakamani. Wale ambao wamenyang'anywa haki yao, akiwemo mgombea ni mmoja wapo ya wagombea, mgombea ni mmoja wapo washtakiwa, wanaburuzwa mahakamani. Sasa hatuwezi kufanya siasa ya vyama vingi katika utamaduni kama huu. Siasa ya vyama vingi ilistahili kuwa ni jambo jema la kujenga mahusiano katika taifa, la kuleta ubishani wa hoja katika kusaidia kuchochea maendeleo ya taifa. Lakini sasa siasa ya vyama vingi imekuwa ni uwanja wa vita, uwanja wa chuki, uwanja wa visasi, uwanja wa kuonea, uwanja wa kuwafanya baadhi ya raia ni raia daraja la kwanza na baadhi ya raia ni raia daraja la pili.
Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 8 likiwemo la kuchoma moto ofisi ya kata ya Sofi iliyopo wilayani Malinyi.